Mwenyekiti, kwa nini mmekwenda kuagiza bati kwa shilingi 20,000 na mnajua kwamba bati hata kwa shilingi 10,000 inapatikana? Kwa nini mmenunua bati 20,000? Mimi nataka maelezo hayo.
Ni msambazaji ndiye alikuwa anatuuzia sisi, msambazaji anakuchukua kwa hela yake mjini.
Mmempataje msambazaji?
Tulimshindania.
Amejuaje kama mnataka kununua bati kama mkumtafuta wenyewe?
Tulimtafuta kwa baada ya halmashauri kutuambia hivyo.
Nani anaitwa?
Msambazaji au nani?
Msambazaji yeye. Yule alikula 20,000 kwa kila nani kwa bati wakati tunajua ni 10,000.
Yupo.
Nani anaitwa?
Jackson Sebela.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Mimi nafikiri yupo hapa sasa hivi.
Na mkurugenzi wa halmashauri.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa kunayo maswali ambayo bado tunajiuliza kwa sababu kama ulivyosema mwenyewe nguvu za wananchi ziko nyingi tu zimeingia hapa, lakini bado kazi haijakamilika. Lakini kwa hatua za awali ambazo mimi nilikuja mwenyewe hapa na timu yangu, tulichokiona cha kwanza, kulikuwa na udanganyifu wa kiwango fulani kwenye manunuzi. Yaani kuna inflation ya bei kwenye manunuzi, na kwa hiyo kuna upotevu wa fedha kwenye eneo hilo.
Inasikitisha sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mtafute huyo mzabuni ali nani hapa, ali supply vitu hapa, na mtake arudishe hizo fedha zilizozidi kwa hiari yake.
Sawa.
Mtafuteni leo mumkamate, kwa sababu huo ni wizi.
Sawa sawa.
Haiwezekani wilaya hii hii mnanunua bati 10,000 plus VAT mpaka 10,800. Wilaya hii hii mnanunua bati shilingi 14,500. Kwenye kata hii hii mnauziwa tena bati kwa mita moja kwa shilingi 19,000 mara 20,000 si mara 22,000. Alafu mtu mwenyewe aliyefanya hiyo kazi ni mtu mmoja. Huo ni wizi. Na mwambieni kabisa asilete utani na maisha ya watu. Tumekwenda kutafuta hizo fedha, serikali imeleta hapa ili kuwahudumia wananchi. Wasije watu kufanya hiyo kama ni fursa kwenye maeneo haya. Mtafuteni leo na usidii kwa hapa. Shirikiana na huyu bwana. Mkamateni huyo mtu arudishe fedha za watu. Na sio kipengele tu cha bati. Kachukueni mtiririko wa manunuzi wote, vipengele vyote ambavyo fedha zimezidishwa, wakamateni wahusika, chukueni fedha zirudisheni, tumalizie jengo la kituo cha afya cha wananchi.